Ametuma askari hapa kwake, wamefanya raid asubuhi ya leo, lakini leo tumekuwa hapa na mawakili na viongozi MCAs wote, na ile search imeonyesha ya kwamba hakuna chochote kimepatikana kwa gavana. Walikuwa wanatafuta pesa, hakuna pesa imepatikana hapa. Walisema eti gavana sijui ameiba pesa iko chini ya kitanda, hakuna pesa chini ya kitanda. Na leo twasema hii kwa Bwana Zakayo, Bwana Kasongo, ya kwamba wewe upende usipende, wewe ni one term. Bwana Ruto, nataka nikueleze, hatutakubali harassment ya upinzani, intimidation ya upinzani, kuweaponize our justice system kisiasa. Yale tunaona leo wamefanyia Natembeya, ndio leo pia wanatafuta Riggy G awekwe ndani pia. Kijana wetu Salasya wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. So we are saying this harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani. Kutoka hapa tunaelekea Nairobi, tunaenda mahakamani tutoe Bwana Salasya. Tunaenda mahakamani kuzuia gavana wetu asishikwe, asiwe harassed. Tunaenda DCI na Bwana Gachagua ili kuhakikisha ya kwamba yeye pia asishikwe. And we will not be intimidated. We refuse to be intimidated.
This one is political persecution. It is not fight against corruption. And when this regime took over and they pretended to be having a bottom-up approach, kumbe it was a bottom-up fighting young people, very small fish, small people. Natembeya, he cannot harm anybody. He cannot harm a fly. The matters of corruption, it starts with the highest office on the land. It cannot go that you fight corruption in piecemeal, that will pick up people depending on which side of political divide they are.
Gavana Natembeya ni kiongozi wa jamii ya Waluhya. Tunataka tukuonye rais, tunataka equal hapa Kenya. Kama mwizi wa kwanza anafaa kushikwa ambaye tumeona na pesa ni Sudi. Namba 2, nataka kuambia rais na tunakuambia kutoka Trans Nzoia, sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya. Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya. Unanisikia vizuri? Nataka kuomba Murkomen, unapokuja Trans Nzoia, wewe ni kiongozi ya kila mtu, wacha kuchukua jamii moja ukitembea naye kwa makanisa. Ninatuma ujumbe kwa mama mmoja tulimpigia kura hapa, Lilian Siyoi, kuwa na heshima kwa gavana wa Trans Nzoia.
Na raundi hii kama wameanzisha hiyo maneno ya kutumia askari kuharass wanasiasa, nataka kuonya Murkomen, wewe badala ukae kule Marakwet, umenunua shamba hapa Trans Nzoia na tujui ulitoa wapi pesa ya kununua shamba eka 200 hapa. Na wewe vile umekuja hapa, tunataka kukueleza, tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor.
Na mimi nataka kuambia rais ya kwamba the moment unaendelea kushika Natembeya, usifikirie kwamba unashika Natembeya utakuwa unachokoza Waluhya kwa complete kama Western.
Sisi tunaenda kupambana na wewe kama ni Mheshimiwa Rais Kasongo. Trans Nzoia sisi tumekuwa watu wa upinzani na hatuogopi kabisa. Watu wenye wanataka kuletea gavana mzaa hapa Trans Nzoia. Niliona waziri wa Internal Security jana anaongea kwamba gavana anastahili sijui kufanya vitu gani. Sisi tunakwambia watu wa Trans Nzoia hatuogopi.
This is a political witch hunt. I believe this is a deliberate intimidation and harassment of the opposition that is meant to silence, particularly those very vocal leaders. And my party has been blessed with some very, very dynamic leaders and dynamite voices that have been out there condemning corruption and the rot.
I can only be the best president as I'm going to win the president of 2027. I'll be the best because I will not harass him.
It's only me who will not harass him. The rest will harass him. So he should treat me well because you see, Kenyans can know, Kenyans can feel. He can even also tell that Kenyans, they have already lost the trust, the hope in him. The young people have lost hope in him. In fact, what I'm doing today, I'm doing the best thing to walk and speak to the young people so that they should not lose hope, because if they lose hope right now, they can even decide again to go and march to the State House and do crazy things. So what I'm telling them is that to just to cool down so that we get it and express they express their dissatisfaction at the ballot come 2027. So I want to ask the president that he should not take advices from other people and use the government agencies to frustrate somebody like me, because I'll be the best. I will not revenge to anyone. I will only restructure the economy and revive the economy of our country called Kenya. And I will forgive him. I will respect their families, and I will do whatever. So I want to tell them that again, 2027 is a year for the young people. We want to rebuild Kenya. We want to rebuild Kenya. We want to make Kenya great. Today, I should not be mishandled the way they did, just because I've announced my presidential bid. And I want to ask President William Ruto that I can only be the best president as I'm going to win the president of 2027. I'll be the best because I will not harass him. It's only me who will not harass him. The rest will harass him. So he should treat me well because you see, Kenyans can know, Kenyans can feel. He can even also tell that Kenyans, they have already lost the trust, the hope in him. The young people have lost hope in him. In fact, what I'm doing today, I'm doing the best thing to walk and speak to the young people.
Natembeya tunakupenda, Natembeya tunakupenda. Haya, wimbo wa taifa kwanza, DJ.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.